Baada ya spika wa bunge la seneti Amason Kingi kupokea ripoti kutoka kwa spika wa Meru Ayub Bundi kuhusiana na gavana wa Meru Kawira Mwangaza kubanduliwa kama gavana, sasa kikao maalum kimeitishwa Jumanne ijayo. Maseneta ambao wamekatiza likizo yao wameomba kurejea wiki ijayo baada ya kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot kumwandikia spika.
Any question?
Hayo yakijiri, baadhi ya wanawake wa bunge na maseneta wanashinikiza seneti tupilie mbali hoja kubanduliwa kwa Kawira.
As women leaders, we stand with Kawira and say a big no for the stereotype, objectification and infringements of Kawira's human rights.
The people of Meru are more important, and the priorities in her manifesto is to serve them. She has actually done it when she was a women rep.
Vilevile wanaunga mkono mpango wa kuvunjwa kwa bunge la kaunti ya Meru baada ya kundi moja la wanaharakati kuanza kutafuta saini 80,000.
Kama viongozi tunaona ni maonefu ya uongozi ya kina mama. Tunaomba Wakenya wote, viongozi wote Kenya wasimame na gavana wa Meru.
Protect the rights of the governors, because if we go by this time, next time it will be Narok County, the other time it will be Bungoma County, and we are not going to allow this to go on.
Uamuzi wa bunge la kaunti ya Meru wa kumng'atua Kawira Mwangaza umejiri siku 112 tangu achukue hatamu kama gavana watatu wa Meru. Mwangaza anakabiliwa na madai ya utumizi mbaya wa mamlaka. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.